Sijategemea jamani, si nilikuwa naumbuka mimi. Ningeumbuka mimi jamani, ningefukuza pale, ningeenda kukaa wapi? Maisha yangu wenyewe yanaenda hivyo hivyo. Namshukuru Mungu, yani kweli shoga yangu yule ananipenda jamani, ananijali. Yule ndo shoga yangu yani wakufa na kuzikana, maana ningeumbuka mimi jamani mwenzenu. Sasa ngoja. Hii 20,000 nitaanzia maisha. Hii 60,000.
Tulia, sio tunazitafuta kwa jua kali afu unazichezea chezea. Lete hela hizo. Lete hela. Tembea.
Nitapambania upendo wangu shemeji mpaka dakika ya mwisho.
Ndiyo.
Sawa sawa, ndio inavyotakiwa kaka. Alafu huo ndo wanaume. Huo ndo wanaume.
Ila acha mimi niwaache, si unajua kijijini kwetu hapa bwana, usipofanya kazi unalala njaa.
Lazima pirika pirika, si unajua?
Kama hufanyi kazi bwana hauli. Kwa hiyo acha mimi nitoke nende nikahangaike ili mradi mkonyo uende kinywani.
Sawa sawa. Basi sawa na rafiki yangu.
Basi poa.
Aya, Shem, karibu, karibu sana.
Karibu. Karibu.
Aya.
Ana mbio. Umepika kwanza?
Kwa hiyo vipi?
Ah, nina njaa wewe. Yaani hapa tumbo halina kitu kabisa.
Alete hizo shilingi sasa.
Si ndio hapa. Ona, sikiza nikwambie. Mimi nataka ukishamaliza kupika twende tukalale.
Hem, subiri kwanza. Hivi wewe ni kiherere gani ambacho kimekukuta wewe kutoka hapo ulipotoka kumfuata mamake Mariam na kumuelezea kama ulituona? Ni kiherere gani? Alafu kila nikikutathmini hivyo ulivyo na umbeumbe wako wala hamfanani kabisa.
Leo ni ile siku ya miadi yetu. Naomba changu. Na huo mkono tena.
Hamfanani. Sasa nakwambia hicho kiherere chako, hizo roporopo zako, utakuja kuniona mimi mbaya.
Yaani wakati naenda kuchukua jina langu la Kibati, kama nilivyokuahidi leo nakupa hela ya kodi. Nilipofika nilipewa jina langu lote. Baada ya kurudi nipo kichochoroni napanga mahesabu yangu. Mara ghafla akatokea kibaka akanikaba.
Ni jambo la kushukuru sana kwa kukutana hapa. Ni swala la utambulisho tu. Nikianzia upande huu wa huku, huyu ni mke wangu na huyu ni binti yangu, na upande huu wa huku nao mke wangu, na kufahamisha kwamba huyu nadhani unamfahamu ni Bwana Kika, mwenyekiti wetu, na huyu kijana ndio mlengwa mwenyewe kwa binti yetu, ndiye atakayemuoa binti yetu.
Bwana Hamdani. Nadhani umenielewa vizuri.
Pole, ndio umeumia hivi? Pole sana. Sasa mbona kati nakwambia nipatie pesa yangu ulikuwa unajipapasa. Ulikuwa unajipapasa nini tena?
Baada ya kupewa zile hela nika 20,000 nimeweka, 60,000 ndo niko nayo mkononi. Kwa nilikuwa tunakupa hii 20,000.
Nipe tu maana mwenzangu. Maana hali yajulikana, hali ni tete, ila pole. Pole sana.
Asante.
Hii 20,000 ningekuachia kweli ukajitibu, lakini Pambana mwenzangu. Wiki hizi mbili unimalizie hiyo labakia hiyo 40,000.
Sawa.
Sawa.
Asante.
Jitahidi wiki hizi mbili uje unimalizie hela yangu.
Sawa.
Haya. Pole.
Haya.
Baba, huyo ndo mwanaume mwenyewe.
Ndio huyo Bwana Hamdani.
Baba, kwa hiyo umeamua kunikatisha mahusiano yangu na Sadiki kwa sababu wewe mlevi? Ni bora kuwa maskini huru kuliko kuwa tajiri mtumwa. Mimi sipo tayari kuolewa na huyo mvulana.
Unasemaje wewe? Eh? Mami Boni. Kumsikia mwanao atamwiaje?
Nimsikia.
Eh?
Nimsikia.
Kwa ni adabu yenu?
Hana.
Yaani atigiaso ni mbele ya wageni bwana.
Ndantamuya naye. Yanda si yose ya.
Bwana, haya ni masuala ambayo tunayaweka vizuri tu, wala hayana matatizo. Unanielewa bwana?
Shakuelewa.
Kwa hiyo hili lisiwatie hofu sana. Haya ni mambo tu madogo madogo tutarekebisha.
Sawa.
Kwa vile yule ni mtoto
Ndio.
hawezi akawa na amri juu yetu sisi.
Basi hamna shaka.
Ndio.
Hiyo haina shaka. Ila kikubwa tu ongeeni vizuri na binti.
Ndio.
Muondoeni mawazo. Sisi tunachotakiwa hapo ni kujenga undugu. Na watu wakiona na jenga undugu.
Sawa kabisa bwana.
Sawa bwana, sisi tushakuelewa.
Ndio.
Sisi bwana mzigo tulikuja nao huo hapo, kitambulisho chetu ndio hicho hapo.
Sawa sawa.
Mimi huendekawa mwezi huu nikasafiri. Na nikakaa pengine miezi miwili au mitatu. Sasa pindi wakati kama mtakuwa mko tayari, mkinipigia simu nitamwambia yule kijana wangu atakuja, yule ndugu yangu yule.
Ndio.
Mtashirikiana naye. Pia ni mzoefu katika masuala kama haya.
Aha. Basi haina shida.
Ndio.
Haina shida.
Hamna shaka bana.
Sawa bana.
Ndio.
Nimekuelewa.
Ndugu yangu, tangu nilivyokubipu ndo ananipigia saa hizi.
Ndugu yangu, si wajua kaeka zetu hapa ofisini hata muda huna, yani nimechoka. Walikuwa naosha vyombo.
Ah. Haya, kwema?
Safi, sijui wewe.
Salama tu. Mwenzangu. Mwana sikapata mchumba.
Kapata mchumba tena? Si ndo furaha dada yangu hiyo.
Kwanza katafutiwa na baba yake mchumba. Kumbe ana mchumba wake bwana.
Makubwa hayo tena sasa.
Basi nakwambia hakuliki nyumbani kwangu. Yaani wala hakupikiki.
Unasikia bro? Mimi nimekuita hapa kwa sababu ya kitu kimoja tu. Unajua nakaa muda mrefu naumiza kichwa kwamba ni wapi nakosea au wapi niweke sawa. Lakini nimekuja nimegundua kuwa kila tunapozidi kufeli mbele kwa mtu Sadiki, yeye ndo anaweka kiza, anaweka unafiki na ufitina. Yaani kila kitu yeye ndo anakuwa ni chanzo cha kuharibu. Sasa mimi najifahamu mwenyewe jinsi nilivyo. Najua huko nilikotoka nilikuwa mtu wa aina gani. Kwa hiyo sipendi watu wanifuate, watu wanichokonoe, wanitake kunijua mimi nilivyo ni mtu wa aina gani. Sasa yule mtoto anataka kuniona mimi jinsi nilivyo. Ukikutana naye Sadiki, naomba mueleze kuwa akae mbali na Mariamu. Mimi Mariamu nimewekeza. Kwa hiyo kama anataka kunijua jinsi nilivyo, yeye aendelee kukaidi.
Kwa hiyo umeafiki vipi sasa dada?
Kwa hiyo nakuomba tu ufanye uje. Tena umwambie na huyo ndugu yake aje. Ili tuyamalize, tujue tutafanya nini.
Basi sawa, usijali. Mimi nitaweka zangu sawa hapa siku ya Ijumaa huwa sipikaji. Nafunga ofisi, kwa hiyo tutakuja huko mjini mimi na kaka yake. Tuje tumsikilize. Hatutaelewana tu.
Ah, sawa. Sawa, hamna tatizo.